Mkazi mmoja wa kitongoji cha Yuvi, kijiji cha Ngoji, kata ya Madimba, wilaya na mkoa wa Mtwara, aliyefahamika kwa majina ya Ignacio Francis, amenusurika kifo baada ya kukanyagwa na kiboko akiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula. Majeruhi huyo amesema mnyama huyo alikuwa na hasira zaidi baada ya kumkata mkia. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Sasa tukio hilo mimi nilikuwa nimelala ndani muda wa saa 4. Sasa nikasikia nje kuna kitu kinatembea. Sasa kusikia kitu kinatembea nje nikasema hapa wanapenda kupita boko, atakuwa boko anafata mahindi na mpunga hapo karibu. Sasa mimi nilipofungua mlango nikamuona. Hata kwa nikasema huyu siwezi kumfukuza bila silaha. Mimi kurudi ndani nikawasha taa ya ndani ya ukumbini. Kumbe boko pale pale nje mwanga ule ameshauona unawaka. Mimi kuchukua upanga ule na tochi nikavizima. Kwa sababu na giza anaenda hakujeuzi, yaani hakujeukie. Sasa mimi nilipotoka nje pale maeneo nilikuwa mwacha pale sikumuona tena. Kumbe yeye kuna mkorosho mzuri umejijenga vizuri, ameenda mle uvunguni kwenye mkorosho amebana. Mimi kupiga hatua mbili amenitokea nyuma. Kutoka nyuma nilikuwa simu kwa vile kama yuko mbele na kukwenda. Alipotokea nyuma ameninyanyua na pua lake akaweka huko. Akaanza kukimbia. Akanikimbiza kwenye chini ya mikorosho, chini ya mikorosho. Kufika sehemu ubonde ule akabwaga chini. Kubwaga chini akaanza kunikanyaga sasa. Maana baada ya kunikanyaga mimi upanga ule nilikuwa sijauacha. Upanga ule nikamkata mkia baba. Nilipokamkata mkia ndiye amechanganyikiwa. Amechimba ardhi na kwatu zake anachimba ili kwa ajili ya hasira. Mimi kilicho kanisaidia hapo ingekuwa ameshaniua. Kuna gogo lilitoka kwenye shamba la jirani likaanguka likavuka ng'ambo ya pili. Na sasa gogo hilo lipo juu ya nani ya milima miwili iko hivi. Lilitoka huko likavuka likaingia ng'ambo ya pili. Na mara mimi chini ya gogo lile ningangania hapo hapo, sikutoka chini ya gogo hilo. Ile Mungu aliuvunja kutoka hapa mpaka hapa, mfupa yote umeshakuwa unga.
Kwa majina naitwa Dr. Zawadi Bwanali, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Mtwara Ligula. Mnamo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 9 mchana tulimpokea Bwana Francis Omer ambaye alitokea Kilambo, ambaye alikuja na historia ya kushambuliwa na kiboko kule. Kwa hiyo tulimpokea mgonjwa huyu, lakini alikuja hapa wakati anafahamu na anajitambua, lakini alikuja na kidonda, amekuja mguu umekatika katika sehemu mbili, sehemu ya paja, sehemu moja ya juu ilikuwa imesagika. Baada ya kumuona tumewasiliana na daktari bingwa wa mifupa. Kwa hiyo leo anapata rufaa ya kwenda kupata huduma za kibingwa kwa madaktari wa mifupa.
Kwa majina naitwa Rajabu Ndete, afisa wanyamapori halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Kinachoendelea, tulipata taarifa, nilipewa taarifa ya mnyama boko katika kijiji cha Mgoji alijeruhi mtu. Kwa hiyo yule mnyama baada ya kujeruhi mtu alitoweka mazingira yale. Kwa hiyo katika pita pita zake alitokea huku Kilambo, alikuja Kilambo. Kwa hiyo na hapa tunapoongea tupo Kilambo, kazi ya uwindaji au kumsaka imeanza toka jana. Na hapa tunapoongea tupo site. Hatutaweza kusitisha, tutaendelea na msako kwa maana kwamba ndio maana tunaomba ushirikiano wao ili tusikwame, kwa sababu tunaweza tukakaa kwa muda mfupi endapo tutapata ushirikiano tukamuona tukamaliza shughuli, lakini tunaweza tukakaa muda mrefu tusimuone, tukagairi tukaondoka, afu nyuma akaendelea kufanya madhara.
Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.